Mheshimiwa Spika aliniagiza nilete ushahidi wa kuonyesha namna ambavyo Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amelidanganya Bunge wakati akichangia hoja hiyo kuhusu suala la sukari, na nukuu maneno na maagizo ya Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina, wewe ulikuwa unasema waziri alete ushahidi, sasa mimi nakuagiza wewe ulete ushahidi huo kwake kwangu. Jambo lingine nilikuwa nimemwelekeza Mheshimiwa Mpina kwa mujibu wa kanuni ya 70 kwamba yeye athibitishe yale aliyoyasema waziri, amesema uongo. Kwa kanuni ya 76 inataka apewe muda anataka apewe muda na mimi nampa muda mpaka tarehe 14 Juni 2024. Mwisho wa kunukuu. Niseme kwamba hivi sasa ndio nimetoka ukabidhi hivyo vielelezo na ushahidi kwa Mheshimiwa Spika kwa ajili ya ukizi hilo takwa la kisheria ambalo aliliagiza tarehe 10, aliliagiza kwamba leo niwe nimewasilisha, na sasa hivi nimetoka ofisi ya Spika kukabidhi nyaraka zote na maelezo yote juu ya jambo hilo, na nitasema kwa kifupi kama ifuatavyo. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo. Maelezo. Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe wakati akichangia hoja ya Waziri wa Fedha kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25 bungeni alisema uongo mara 18 kama ilivyoainishwa katika maelezo na ushahidi na vielelezo ambavyo vipo. Maelezo hayo yanaweza pia yakawa rifadi katika Hansard ya bunge ya siku hiyo. Jambo la kwanza, maelezo ya waziri kwamba mwaka jana 2022 2023 nchi hii ilikuwa na gap sugar ya tani 60,000, walimpa Kagera Sugar, walimpa Mtibwa, walimpa Bagamoyo, walimpa TBC, hakuna aliyeingiza hata kilo moja. Hii siyo kweli, ni uongo. Na maelezo na uthibitisho wa uongo wa waziri huko katika maeneo yafuatayo. La kwanza, gap sugar iliyoidhinishwa kwa msimu wa mwaka 2022 2023 ni tani 30,000 na sio tani 60,000 kama ambavyo waziri aliliambia bunge. Nimeweka pale rejea barua ya bodi ya sukari ya tarehe ya bodi ya sukari Tanzania yenye kumbu namba reference number SBT stroke DGO stroke 26 mpaka 38 ya tarehe 29 Machi 2028 iliyoandikwa na mkurugenzi wa bodi ya sukari Profesa Bengesi kwenda kwa katibu mtendaji wa TCS SADC, ambacho kiambatisho kinathibitisha wazi kwamba gap sugar ni tani 30 na tani 30,000 na sio tani 60,000 kama alivyoliambia Mheshimiwa Bashe Bunge. Tulikuwa na gap sugar katika mwaka wa 2022 2022 2023 ya gap sugar yetu ilikuwa ni tani 30,000, tani 30,000 na sio tani 60,000 kama ambavyo waziri aliliambia bunge. Lakini la pili, viwanda vya uzalishaji wa sukari nchini, anasema kwamba wanunuzi hao hawakuleta hata tani moja. Pamoja na kuwapa vibali katika mwaka huo, lakini hawakuleta hata tani moja. Sasa viwanda vya uzalishaji wa sukari nchini pamoja na wafanyabiashara waliingiza tani 6,801, na hivyo si kweli kwamba hakuna kilo hata moja iliyoingizwa mwaka 2023, mwaka 2022, mwaka 2023 kama alivyosema waziri wa kilimo. Rejea ripoti ya CAG mashirika ya umma ambayo mwaka wa 2023 2023 katika ukurasa wa 78 CAG ameeleza ni tani kiasi gani ziliingizwa nchini. Kwa hiyo sio kweli kwamba haikuingizwa hata tani moja kama waziri alivyolihadaa na kulidanganya bunge. Lakini tatu, wenye viwanda walipewa vibali vya kuagiza tani 2500 kwa kila mmoja, ambapo ni sawa na tani 12,500, ambapo vibali vyake vilitoka tarehe 3 Mei mwaka 2023 na kuishia tarehe 30 Juni 2030. Hivyo ni kibali kilikuwa cha mwezi mmoja tu na kitu. Kwa hiyo pamoja na kuwalaumu waagizaji wa sukari, wazalishaji wa viwanda hapa ndani kwamba eti hawakuleta sukari, lakini ukweli ni kwamba vile vibali vilitoka Mei na viwanda vyetu Juni huwa vinaanza uzalishaji. Kwa hiyo wasingeweza kuagiza sukari nje ya nchi kuiingiza ndani wakati tayari viwanda vyao vimeshaanza uzalishaji. Kwa hiyo kusema kwamba hawakuingiza sukari ni uongo, kwa sababu kwanza vibali uliwacheleweshea, unawaletea Juni, Mei, waje wauze lini wakati viwanda vyao tayari vilikuwa vimeshakaribia kuanza uzalishaji. Kwa hiyo hivyo sio kweli kwamba unaposema wenye viwanda walipewa tani 60,000 wakashindwa kuingiza sukari, ilikuwa ni uongo. Na bahati nzuri nimeattach Vibali ambao vilitolewa na bodi ya pamba vinavyoonyesha hiyo tarehe ya Mei ambao waliwapa wafanyabiashara hao, na baadhi yao walileta kidogo, lakini wengine walishindwa kwa sababu ya yeye mwenyewe kuchelewa muda. Jambo la pili, maelezo ya namba 2 kwamba anasema maelezo ya waziri kwamba wameenda kubadili kanuni za National Food Reserve Agency kuruhusu NFRA kuwa na mandate ya kuagiza sukari. Hayo maelezo pia ni ya uongo, kwa sababu maelezo na uthibitisho hadi sasa hakuna GN yoyote ya serikali inayoonyesha kutungwa kwa kanuni mpya ya NFRA kuruhusu shirika hilo kuagiza, kusambaza na kuuza sukari hapa nchini.